Karibu tena mtazamaji. Na michezoni, waliokuwa wanariadha mashuhuri wa humu nchini wameisihi serikali kuwatuza wanariadha waliostaafu kama wangali hai. Hii ni kwa sababu waliwakilisha taifa na kuwapa motisha wanariadha walioko kwa sasa wanaotuzwa kila wanapoliwakilisha taifa michezoni. Wanariadha hao waliostaafu walikuwa wakizungumza katika mazishi ya Ben Jipcho aliyezikwa leo katika boma lake kwenye kijiji cha Kisawai huko kaunti ya Trans Nzoia.
Mshindi wa nishani ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki Ben Jipcho alizikwa leo katika boma lake huko Kisawai, kaunti ya Trans Nzoia. Mwanariadha huyo aliyetoa nishani ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki mwaka 1972 na dhahabu kwenye michezo ya bara Afrika mwaka mmoja baadaye, alifariki Ijumaa iliyopita alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali huko Eldoret. Waliokuwa wanariadha wa humu nchini wakiongozwa na bingwa mara mbili wa Olimpiki Kipchoge Keino waliisihi serikali kuwakumbuka wanariadha waliostaafu kama wangali hai.
Tusiongoje kwamba kwanza tunakufa ndio mtuletee pesa. Mtupe saa hizi tunapokuwa. Jipcho aliomba kura miaka ile alikuwa anataka ubunge. Na mimi naomba wananchi pia msitushangilie tu wakati tuna win. Tukiomba kura, mtupe kura tuweze kuongoza, kwa sababu sisi pia tunajua jinsi ya kuongoza. Kama tumeongoza kwa mbio, tatushinda kweli kuongoza.
Siwezi kusahau vile Jipcho na mimi tulifanya kwa mchezo katika nchi hii yetu ya Kenya. Family ya Ben Jipcho tunasema pole. Tumefanya kazi na huyu. Wa Kenya tumefanya kazi na Ben Jipcho. Tumekimbia bila hata viatu mpaka tukawa na viatu. Tulikuwa na nguo hata kidogo sana ambaye hatuwezi kufanya mazoezi.
Tumefika hapa, familia ijue ya kwamba serikali ya Kenya inatambua yale mambo ndugu yetu Ben Jipcho alifanya kama mwanariadha, kama mwalimu, kama askari na kama kiongozi. Pongezi sana. Na poleni kwa sababu pengo aliloacha huyu ndugu sio rahisi.
Naibu Rais William Ruto alisema serikali imejitolea kuhakikisha kuwa wanamichezo wa humu nchini wanatuzwa kwa kuipeperusha bendera ya taifa hili.
Hawa wazee kina Kipchoge Keino waliumia kidogo kwa sababu wakati huo hatukukuwa na mpango wa kusaidia wakimbiaji ama wanariadha. Lakini sasa hivi tumeweka mpango kamili kama serikali.
Jipcho alizaliwa mwezi Machi mwaka 1942 na alishinda nishani ya fedha katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwenye michezo ya Olimpiki mwaka 1972, kisha akatoa ubingwa wa bara Afrika katika mbio za mita 5000 mwaka 1973. Aidha mwanariadha huyo alishinda nishani mbili za dhahabu na moja ya fedha kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola iliyoandaliwa mwaka 1974 nchini New Zealand. Mungu ailaze roho yake mahali pema.